Tumefanya mabadiliko kadhaa katika maeneo kadhaa. Nilianza na eneo la bandari. Mapato katika eneo la bandari yalikuwa yako chini sana. Nikikupa takwimu ni kwamba kwa mwaka mzima uliopita bandari ilikusanya au ilipata faida ya bilioni 4.3 kwa mwaka mzima. Lakini nafarajika kwa mabadiliko tuliyoyafanya ya watendaji na utendaji. Mwezi Disemba peke yake wamepata faida ya bilioni 2.1. Yaani fedha ya miezi 6 kwa mwaka jana wameipata kwa mwezi mmoja. Maana yake ni kwamba mabadiliko yameanza kuonekana. Lakini hata ZRB na TRA makusanyo yao yameanza kupanda. Hizi ni dalili kwamba tunaenda kule tunakotaka. Lakini bado kazi haijaisha, ndio kwanza imeanza. Kwenye swala la matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki, ni kweli bado hatujaanza kikamilifu, lakini utaratibu unaandaliwa na sasa hivi uko katika hatua za mwisho kabisa. Hivi karibuni tutaanza na matumizi ya zile tunazoita electronic fiscal devices ili watu waweze kulipa ile kodi ya VAT kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumeweka kipaumbele katika kuhakikisha watu wanalipa kodi. Watu walipe kodi inayostahili, lakini tulisema vile vile hatutaongeza kodi. Tutaifanya kodi iwe nafuu, iwe rafiki kwa walipaji, lakini ujanja ujanja wa kukwepa kodi sasa tunataka kuondokana nao. Niseme tu kwamba tunao utaratibu wa Zanzibar tunapohitaji kwa mfano kukopa kutoka mabenki ya nje au kutoka kwenye nchi rafiki nje, basi kuna utaratibu wa kupitia kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana kiasi cha kwamba miradi mingi unayoiona hapa Zanzibar, iwe miradi hii ya mabarabara, miradi ya miundombinu mbalimbali, ikiwemo hivi sasa tuna mradi utakaokuja wa ujenzi wa hospitali ya rufaa Binguni. Yote imepitia katika utaratibu huo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekubali kutupa dhamana inayohitajika, na kwa maana hiyo uhusiano wetu na mashirikiano yetu katika swala la uchumi umekuwa ni mzuri sana. Huko tunapokwenda nategemea kwamba uhusiano huo uimarike zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna miradi mikubwa na zaidi, na kwa maana hiyo tutaweza kujenga zaidi uhusiano tulikuwa nao. Changamoto ni za kawaida. Kuna wakati yale ninayoyazungumza ya urasimu yale yako pande zote mbili. Unaweza ukawa na mradi, badala ya kumalizika mazungumzo katika kipindi kifupi, unajikuta unachukua muda mrefu sana unazungumza, ambayo inatuchelewesha. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutafanya majadiliano ya kuweza kuondoa urasimu katika kuhakikisha kwamba hii miradi haichelewi. Sehemu kubwa ya mapato ya Zanzibar ni utalii. Kwa hivyo bado kama serikali tunatambua kwamba sekta ya utalii lazima tuipe kipaumbele. Tunatambua kama serikali kwamba sekta ya utalii lazima imarishwe, na kwa maana hiyo tutafanya kila litakalowezekana kutengeneza miundo mbinu bora kwa ajili ya utalii, na hiyo ikiwemo ni kushajiisha wawekezaji wapya kwenye mahoteli, lakini isiwe utalii wa fukwe peke yake. Tunaweza tukazungumzia sasa utalii wa michezo, utalii wa mikutano na kadhalika, kama wanavyofanya wenzetu nchi ya nje. Kwa hiyo tuna mawazo mazuri ya kuongeza utalii kwa sababu tunatambua ndio sekta mama hapa Zanzibar. Lakini tatizo lililotokea ni ugonjwa wa COVID-19. Hapo nyuma kwa kweli tuliathirika sana na mapato ya serikali yalishuka sana, na kwa maana hiyo huduma nyingi zilitetereka kwa sababu tulitegemea mno utalii. Sasa hivi serikali ya awamu ya 8 inajipanga kwamba pamoja na utalii kuwa ni sekta kiongozi, lakini tuwe na sekta nyingine. Inapotokea kwamba kuna tatizo katika utalii, basi tusiyumbe kama tulivyoyumba safari hii, na kwa maana hiyo tutaziangalia sekta nyingine, hususan ile sekta tunaoita uchumi wa bluu. Labda ni uelezee uchumi wa bluu wenyewe tunaozungumza ni nini. Uchumi wa bluu ni mpana, yaani biashara zote zinazotokana na uwepo wa bahari. Kwa hiyo utalii wenyewe ni sehemu ya uchumi wa bluu, lakini kuna uvuvi, uvuvi mkubwa, uvuvi wa kisasa, uvuvi ambao utatuwezesha kuwa na meli kubwa zinazovua kwenye bahari kuu.
Lakini usindikaji wa samaki. Kwa hiyo ukiacha utalii na uvuvi, kuna mafuta na gesi. Nchi yetu imebahatika kuwa na mafuta na gesi, tunatambua hilo. Kwa hiyo utafiti zaidi na uzalishaji wa mafuta na gesi ni sehemu ambayo tutaweka kipaumbele, lakini uzalishaji wa au ukulima wa mwani nao tutaupa kipaumbele vile vile, ili wakulima wa mwani waweze kunufaika, wapate tija zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa maana hiyo, uchumi wa bluu ni sekta pana na ambayo ukiondoa utalii bado kuna fedha nyingi katika maeneo mengine badala ya kutegemea utalii peke yake. Kwa hiyo lengo la serikali hii ya awamu ya 8 ni kujenga miundombinu ya kisasa kabisa, iwe ni bandari za uvuvi au bandari za makontena na nyinginezo, lakini tuweze kuwa na uchumi mbadala zaidi ya ule wa utalii ambao kwa sasa tunautegemea kwa asilimia kubwa.